E bana, Waswahili husema kwamba kimya kirefu basi huwa kinakuwa na mshindo mkubwa sana. Basi kimya hicho kimeisha. Basi katika kipindi hichi basi Harmonize kupitia ngoma yake ambayo ametrend nayo kwa mwaka huu ya Single Again, akaja basi akatoa DRX, lakini pia akatoa ngoma ya Tena, lakini pia alishawahi kushare stage pamoja na star wa muziki kutoka nchini Nigeria ambaye kwa hivi sasa ana trendi kupitia ngoma yake ya City Boys ambayo ni albamu ambayo inaitwa I Told Them. Kwa kifupi ni kwamba Burna Boy katika kipindi hichi na Harmonize inawezekana kuna ngoma inayokuja kwa mara nyingine tena. Burna Boy na Harmonize kupitia albamu inayotoka kwa hivi sasa, albamu ya nne ya kwake Harmonize, kwa maana ya kwamba Afro East ilikuwa ya kwanza, lakini katika kipindi cha pili tena akatoa High School, mara ya tatu akatoa Made for Us, lakini pia kwa hivi sasa basi inategemea kutoka albamu nyingine, lakini katika albamu hiyo Burna Boy yupo ndani. Lakini nikukumbushe kwamba Harmonize na Ibra katika miezi hii kuanzia mwezi wa 9, wa 10 mpaka wa 12, maana mwezi wa 10 ndo albamu inakwenda kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Basi na Ibra mwezi wa 9 ataenda kutoa ngoma katika kipindi hichi. Basi itambulike kwamba Konde Gang wamekuwa na mvutano kwamba meneja anamuomba Jose wa Mipango na Ibra watoe hiyo ngoma, lakini pia ngoma hiyo basi kwa sababu kwamba Tembo ambaye ni Harmonize mwezi wa 10 anategemewa kuachia albamu yake ambayo basi itakuwa ni albamu yake ya 4, ambako Burna Boy akiwa na albamu ya 7. Itambulike kwamba I Told Them ya Burna Boy kwa hivi sasa inafanya vizuri katika mataifa ya ughaibuni, na Harmonize akiwa katika nchi ya Tanzania ni mmoja kati ya msanii mwenye albamu nyingi ambazo kushinda wasanii wengine wengi, ambako Diamond Platnumz mpaka kwa hivi sasa ana albamu 2 na Alikiba naye ana albamu 2 kama sijakosea, hii ni ya 3. Lakini pia Harmonize ana albamu ya 4 kuelekea ya 5. E bana, ni kitu cha kipekee sana kwa msanii kutoa album, lakini pia ni kitu cha kipekee sana kutoa EPs tofauti tofauti. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now. Tusubirie albamu mpya.